Macho yote sasa yapo Saudi Arabia. Macho yote yapo Saudi Arabia. Kwa nini? Kwa sababu ile ligi bwana, wale jamaa kwa sababu ya pesa mafuta wananunua mchezaji yote wanayetaka. Unaona kina Cristiano Ronaldo nini, yani wananunua wanayetaka, wanafanya wanavyotaka. Wakitaka kumnunua Hasani wanamnunua, wakitaka kumnunua. Sasa tuangazie katika ligi hii ya Saudi Arabia, nani anapokea donge nono zaidi? Haya, hii iko sawa ama ni songeshe hii? Maanake naona kama tumemziba huyu Karim Benzema huyu. Acha nisongeshe tu. Hapo iko sawa. Mark mbona unanitoa kwa nini? Haya, sawa, twende kazi. Cristiano Ronaldo ndio anayepokea donge nono zaidi duniani katika michezo yote. Kwa nini? Kwa sababu wiki moja kwa wiki, yani maanake wachezaji kule barani Ulaya na ligi zilizostawi wanalipwa kwa wiki. Haya, Cristiano Ronaldo Mreno huyu anapokea pauni hii ni pauni hii. Mimi sitaki kumwona kichwa na hesabu hesabu nyingi, maanake wewe enda kwa calculator yako jiulize pauni Kenya shillings, mambo kama hayo. Mimi nimekuandikia pauni. Analipwa pauni milioni zaidi ya 3, yani ni karibu 3.5 kwa wiki. Kwa mwezi inakuwa pauni milioni 173, 173 million pounds. Unaona sasa, wewe fanya hesabu yako, sitaki kumwona kichwa mimi na hizi fedha nyingi sana. Karim Benzema unaona hawajaachana sana, lakini huyu alisajiliwa hivi majuzi kutoka Real Madrid. Alisajiliwa kwanza huyu, alafu kwa ile kandarasi ikawa vipi? Angalia sisi bwana, ujio wako wewe Cristiano tutautumia kuvutia vutia, kutongoza tongoza wachezaji wengine, kukuza ligi hii ya Saudi Arabia. Angalia sasa Karim Benzema ndio pesa anazopokea. Haya, baada ya huyu watatu ni N'Golo Kante, alikuwa Chelsea, anapokea kwa wiki pauni zaidi ya milioni 1.5, 86 milioni pauni kwa mwezi. N'Golo Kante yupo katika nafasi ya tatu. Hizi pesa nyingi hizi pesa ni nyingi. Haya, Riyad Mahrez kutoka Manchester City kafuata pesa hadi Saudi Arabia. Yupo pesa ngapi? Elfu laki zaidi ya 700,000, 750,000 haswa kwa wiki pauni hizi, lakini kwa mwezi anapokea milioni 39 pauni hizo Riyad Mahrez. Baada ya huyu ndio anayepokea fedha nyingi zaidi Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu Jordan Henderson alikuwa nahodha wa Liverpool, kaamua mimi bwana acha mfuate pesa bwana, kila bwana fuata pesa bwana, usio. Anapokea zaidi ya pauni 600,000 kwa mwezi ni milioni 36 huyu Jordan Henderson. Kisha mwingine ambaye alisema mimi nitoka na Uingereza bwana, hii ligi yenu bwana, hizi fedha ni nyingi, lakini nataka kustiri familia yangu. Kalidou Koulibaly huyu Senegali huyu, angalau fedha nazo, yani hizi fedha hizi nyingi sana bwana. Kwa mwezi mmoja, mwezi tu mmoja tu anapokea pesa ngapi? Milioni 30. Kalidou Koulibaly huyu. Haya, tuendelee mbele. Nafasi ya saba, Marcelo Brozovic anapokea zaidi ya 400,000, ambapo ukizihesabu hesabu kwa mwezi inakuwa milioni 21. Bwana, hizi si pesa za Kenya bwana, hizi ni pounds. Kwa hivyo enda kwa calculator Google, angalia pound to shilling, shilling to pound, angalia hapo sasa, ndio fanya mahesabu. Alafu kuna huyu bwana ambaye alikuwa Liverpool msimu jana, Brazil huyu aligura hadi ligi hii ya Saudi Arabia, anapokea pesa ngapi kwa mwezi? Milioni 17, kunradhi, milioni 17 Roberto Firmino, na ndio kima anachopokea kwa wiki. Nafasi ya tisa, Ruben Neves Mreno huyu anapokea milioni 15, zaidi ya milioni 15.5 kwa mwezi, lakini angalia kwa wiki anapokea pesa ngapi? Alafu nafasi ya 10 ni Seko Fofana huyu ambaye anapokea Robo ya milioni kwa wiki, lakini kwa mwezi anapokea milioni 13. Saudi Arabia, pesa za mafuta ni tamu sana hizi. Seko Fofana bwana, yaani jamaa ameenda kufunga kabisa kutoka huko bwana. Watakuwa bola za wazungu jamani, washaufunga tayari. Ndivyo mambo yalivyo kule barani michuano, kunradhi, ligi ile inayopendwa sana itaanza kupendwa, manake wachezaji pesa wanazomwaga mwaga wanazozitumia tumia kusajili wachezaji itafuatiliwa sana hii ligi ya Saudi Arabia. Naam, nilikuwa nakuuliza je, Mason Greenwood arejee ama asirejee katika timu hiyo ya Manchester United msimu ujao? Nani huyu? Ngoja nipitie hizi jumbe, sipozipitia kuna baadhi yao. William Ojonyo Ojei anasema anatazama makala Zilizala Viwanjani, lakini haja nijibu kama Mason Greenwood arejee Manchester United ama asirejee. Collins Shitavai pia mwanahabari mwenzangu huyo anasema makala safi sana, jamaa anapokea pesa nyingi sana Hasani bwana, twende Saudi Arabia ama tufanyeje? Kuna jamaa anaitwa Steve Gitonga. Steve Gitonga, shabiki shakiki wa makala Zilizala Viwanjani, anasema anatazama makala Zilizala Viwanjani na kina Joshua Mwema Nzuve na kikosi kizima cha Green City Gardens K5. Sasa sijui K5 inamaanisha nini? Steve Gitonga. Haya, mpenzi mtazamaji, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimekuahidi taarifa ile ya Dagoretti Mixed. Mwelekezi wangu Maka Nyumba, yani kila saa ni Butere. Maka Nyumba bwana, taarifa ya Butere Girls tuliibeba. Sisi tunaangazia taarifa ya Dagoretti Mixed. Wajua enzi zetu miaka hiyo ya awali ilikuwa kwa shule ya upili fulani tuseme ni ex boys, mnapenda sana na mna uhusiano wa karibu, yani kubadilishana mawazo na shule fulani pengine ya kina dada kama hawajua. Sasa sijui kama huyu Maka Nyumba huyu naibu. Mpenzi mtazamaji, mimi ni wako Hassan Juma, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu.